Wilaya Kisagara, kijiji Kasenyi. Mimi nilikuwa mtu Mgeita, nilikuwa nimekuja kutafuta maisha. Hali imekuwa tete huko kijijini. Japo nimekuja kinyume na sheria kwa sababu maisha ndio hivyo tena, sikupata hela ya kuchukua kitambulisho. Ila lengo langu nitaka nikipata hela kidogo nije nikate kitambulisho ili nifanye kazi kwa amani. Lakini kabla sijapata hela ya kukata kitambulisho ndio tukawa tumekutana na hii changamoto, kwa ndio maana niko hapa. Mimi nikamatwa mida saa 2:30 hivi
Asubuhi, usiku?
Usiku.
Ulikuwa unaelekea wapi?
Kuna sehemu ambapo tunapendelea kulia mida saa mbili saa mbili hiyo. Sasa nilikuwa nimekuja kutafuta msosi hapo, ndio tukawa tumeitwa na ndugu zetu, basi tukawa tumewasikiliza kusema njoni huku kwa ajili ya mazungumzo. Sasa tukaletwa mpaka huku, ndio maana tuko hapa.
Una muda gani uko huku?
Mimi na miezi miwili.
Kazi gani ambayo ulikuwa unafanya?
Nilikuja na kibeskeli kibovu kibovu, lakini kidogo kilikuwa kimezingua, nikakiuza ili nitafute nyingine nzuri ya kuendesha, lakini nilikuwa bado sijaipata. Hapana, sema nilikuwa nasikia kwa watu wakizungumza kwamba hela huku ipo, hela ipo. Sasa kulingana na maisha magumu tulionao huko sasa nikaona sasa mbona nateseka sana. Ikabidi tu nichukue maamuzi magumu nikaje huku ili nione kama maisha kidogo naweza kaenda sawa.
Uliingia kwa njia gani, ya kinyemera au uliingia kwa njia ambayo ni halali?
Nahisi ni njia kinyemera kwa sababu kuna kituo fulani hivi tulikikwepa kwa sababu ya changamoto hizo za kukamatwa kamatwa. Kukamatwa hauna kitambulisho inakuwa changamoto. Lakini kulingana na maisha magumu tulichukua tu maamuzi magumu hayo, ndio maana nipo hapa.
Kwa majina naitwa Shabani Samson Pascal, natokea mkoa wa Muyinga, wilaya ya Giteranyi, kijiji nchi Burundi.
Ni nchi gani?
Mimi nilikuja huku kwa sababu mimi kweli nilipokuwa, yani mimi sina wazazi mnaponiona hadi hapa. Wazazi wote sina. Mimi nilikuwa na miaka mingapi? Nilipoteza wazazi na miaka 13. Tangu hiyo miaka 13 mimi mwenyewe ndo najijua kwa kuvaa, kwa kula, naona. Sasa ilipotokea hivyo, mimi nilikuja huku, nimekuja elfu mbili na ngapi? 2017. Nilipokuja hapa 2017, kafanya miezi kama mitatu nikawa nimepata kama nyumba vyumba viwili, ndo nikawa nimejenga nyumbani, nikarudi nikakaa. Sasa nimekaa huko, maisha yamenipiga tena, nimerudi nilikuwa na mwezi moja, ndio nimekuja kukutana na hii changamoto hapo ya kukamatwa hivi. Mimi nilikuwa natafuta hela muda huo, maana naendesha daladala, nilikuwa bado niko kazini, muda naenda kula ndo nimekuja nikakamatwa hapo hapo. Nilikuwa nataka nile nielekee nyumbani, hapo hapo ndo nikawa nimekamatwa.
Hii biashara unayoifanya kwani huwezi ukaifanya ukiwa Burundi mpaka uje uifanyie huku?
Biashara hizo mi kwa nani niliopo, biashara hii haipo, biashara ya kuendesha daladala haipo. Mi kweli malengo yangu ilikuwa nifanye kazi tu nipate hela, nikirudi nyumbani niweze kufanya biashara yangu, kwa sababu mimi najitegemea, hakuna mtu ambaye namtegemea kwa upande wangu. Wenzangu nawaambia kweli tufanyevyo, tutafute vibali, kwa sababu hii njia tuliyoingia ni njia yani ambayo sio sahihi. Ni makosa kweli, tumefanya makosa. Hata mimi mwenyewe nakubali kwa kosa hili. Mimi kilichosababisha hayo yote, mimi kweli yani niko kama mtoto yatima. Yani hata kama ingekuwaje mimi kweli nitarudi sawa, lakini maisha yangu ni magumu kweli, maana hakuna mtu nayemtegemea sasa hivi.
Kwa majina naitwa James Robert, natokea Muyinga, wilaya ya Gashoho, kijiji cha Kinyami,
Nchi gani hiyo?
nchi ya Burundi.
Kwa nini uliingia Tanzania bila kibali?
Shusha kidogo.
Mimi kuingia kwangu nilipitia tu mpakani, sikufanya utaratibu wowote na nilikuwa sijui kwamba kuingia inatakiwa kibali, ila baada ya kufika huko ndo nikaja nikajua kwamba kuna utaratibu. Sasa huo utaratibu ndo sikujua, ila nilikuwa na harakati ya kusema kwamba nani ngoja nije nikatafute kibali.
Na
Kwa nini ulishawishika kutoka kule kuja huku? Shusha kidogo maiki.
Nishawishika kwa sababu maisha ya kwetu ni magumu sana. Hata kama ukisema utafutie huko huwezi ukapata kile unachokitaka kukipata. Ndio maana tunakuwa tunakimbilia huku.
Kuna hiki kinachosemekana kwamba kuna baadhi yenu huwa mnatoka Burundi kwa baskeli hadi hapa Geita. Hili lina ukweli gani?
Kiukweli mimi sijatoka na basikeli. Kuna wale ambao wanapendaga kuja na basikeli, ila mimi siwezi kutoka Burundi na basikeli. Ni mbali sana.
Ulikuja na usafiri gani?
Nikuja na gari.
Na malengo yako ilikuwa ni nini baada ya kufika nchini Tanzania?
Nilipofika huku mara ya kwanza nilikuja nikawa nimeajiriwa sehemu. Baada ya hapo nikawa nimepata kahela kadogo, nikaona nijiajiri na mimi mwenyewe.
Katika operation inayoendelea ya kusaka wahamiaji haramu usiku wa jana kuamkia leo tarehe 21 tumeweza kukamata watuhumiwa 54 ambao kati ya hao 54 25 tayari tumeshawahoji, 24 no 29 tumeshawahoji tayari ni Warundi, ambao 27 ni Warundi, mmoja ni Mrwanda na mwingine wa kwanza mmoja pia ni wa DRC. Kwa jumla inakuwa 29. Hao wengine 25 bado tunaendelea na mahojiano nao kwa sababu wanadai kwamba wamezaliwa maeneo ya mpakani ya nchi yetu. Kwa hiyo tunaendelea kuhojiana nao ili tuweze kujua ni kweli wanatoka Tanzania au ni nchi za nje. Kwa kifupi ni kwamba zoezi hili bado linaendelea na halitakoma. Tutafanya kila siku, kila mara, na tunaendelea kuomba msaada au msaada kutoka kwa wananchi wa kawaida. Waendelee kutupa taarifa. Mara ya mwisho tumetoa taarifa hapa kwa taarifa ambazo tumepata kwa wananchi wa kawaida, tukazifanyia kazi tukafanikiwa. Na hizi pia tumezipata kwa wananchi wa kawaida, tumezifanyia kazi tunafanikiwa. Niendelee kuwaomba Watanzania wenzangu, ulinzi wa nchi hii ni wa kwetu sote. Narudia tena, ulinzi wa nchi hii ni wa kwetu sote, si wa Mheshimiwa Rais peke yake au vyombo vya ulinzi peke yake. Hapana, tunashirikiana. Mara ya mwisho niliomba na naona naanza kufanikiwa kwamba wao kazi yao ni moja tu, watupe taarifa na sisi tutazifanyia kazi, na tukizifanyia kazi tutawaiteni na tutawaita tena ili kuwaeleza kwamba mlichotupa taarifa tumekifanyia, tumepata 1 2 3. Awali tulikamata 126 ambayo tulitangaza kwa sababu ya taarifa za watu, na sasa tumepata 54 ambazo ni taarifa kutoka kwa wananchi wa kawaida. Tuwasihi na tuwaombe, usalama wa nchi hii ni wetu sote, tuendelee kupeana taarifa, yatakayofuata watu waachie sisi vyombo vya ulinzi tutaifanyia kazi. Awali nilieleza ni yale yale tu kwamba Geita kuna fursa nyingi sana, na Warundi wanasema ni wachapakazi, kama nilivyosema awali ni wachapakazi. So wao kwao ni fursa, na kwa wananchi wa kawaida, kwa maana wafanyabiashara wa Geita, wakulima wa Geita, na wao wanatumia kama fursa kwa ajili ya hao watu, kwa ajili ya utendaji wao wa kazi. Na bahati nzuri wanasema wako cheap. Mrundi kumlipa hela ndogo ya hao ni shida, mradi anakuwa amekaa sehemu ambayo ni salama. Kwa kinachowaleta hapa ni fursa za kiuchumi wengi wao. Shida sio madereva, kwa sababu dereva anakaa kwenye steri. Shida iko kwa makondakta, ndio ambao lazima tuwaase makondakta kwamba wao ndio wanakutana na hao watu moja kwa moja. Dereva anapakiwa mzigo wake kwenye gari, anaendesha na kwenda zake. Tuombe tu makondakta wajitahidi kuwahoji hao watu. Wakiona kama wanawahisi vibaya, sio mbaya akitoa taarifa kwenye vituo vya uhamiaji. Kutoka Kabanga mpaka Geita hapa kuna vituo kadhaa vya uhamiaji hapa katikati. Na mena ketu nakamata wote. Na mwingine unakuta miaka 16, 17. Yaani age sio limit, age inategemea ni wakati gani, yaani umewakamata wa aina gani, wakati huo ndio utajua age yao ni nini. Kwa sababu kuna mwingine unamkuta na mtoto mdogo ananyonya.